We kaka wewe, una matatizo gani kwani? Angalia simu yangu umeiangusha, unajua mimi nimeipata wapi?
Ah, nisamee dada yangu. Mimi mwenzako kuna mtu alikuwa ananikimbiza. Sasa katika hali ya kujiwahi sasa, nikunje kona hii hapa ili dada asinione, ndio simu yako inaanguka. Nisamee dada yangu.
Unasemaje we kaka? Unajua simu naipata kwa pesa gani? Pesa za vikoba. Ndio kwanza nimechukua hata rejesho sijarejesha. Nataka simu yangu.
Eh, basi dada na wewe utulie basi. Mtu anakuambia mwanamume mwenzio, eti mwanamume mwenzio. Mwanamume anakuambia kitu unataka kumuelewa. Ngoja nimpigie rafiki yangu anaitwa Saidi Mzuri. Ashai kupekaga simu kali yako na ikapona haraka haraka. Sijui fundi yake alikuwa anaitwa nani yule? Saidi Mzuri wewe uko wapi Mzuri? Mzuri baba. Eh, halo. Dada, kwa simu gani hiyo jamani ishinde kutengenezeka Dar es Salaam hapa? Hiyo simu inatengenezeka pale pale Kariakoo, subiri. Halo, Mzuri. Eh bwana, naomba nipeleke kwa fundi anatengeneza simu yako ndugu yangu bwana. Kwa dada mmoja hapa nimempushi simu yake imeanguka. Eti anasema kwamba nimlipe simu. Naomba nipeleke kwa fundi wako na mimi nikamtengenezee hii simu. Ah, Kariakoo eh. Ah, sawa basi uko wapi nataka unipeleke? Haya, haya. Kumbe inawezekana bwana.
Inawezekana. Hapa ndo kwa dokta wa simu Abu Warda. Anapatikana Kariakoo, mtaa wa Likoma na Kibambawe. Anatengeneza simu za aina yote. Mbali na Kariakoo, yuko Dodoma na Tabora pia. Abu Warda. Namba zake hizo hapo chini. Mbali na hivyo, Abu akitengeneza anakupa ofa ya screen protector bure kabisa, na lengo la Abu ni kusambaza huduma Tanzania nzima.
Hapo nimeanza kukuamini bwana Saidi Mzuri, haki ya Mungu. Maana yake nilikuwa ni kaloni huyu dada akaruka ni kaloni mpaka nikashindwa kupumua mie.
We kaka we, umshukuru sana huyu ukuleta hapa na simu yangu kupona. Isingepona ningezaa na wewe.
We dada we, kumbe unataka kuzaa na mie? Tungezaa kwa Uswahilini sio kuleta na Kariakoo huku. Ungezaa na mie kweli. Kweli jamani. Kumbe ningezaa naye ungeniacha tena nisingefika kwa bwana Abu Warda hapa. Ningezaa naye huko juu kwa nikapata mtoto wa kike sio wa kiume.